Tuelezee kuhusiana na swala unasema kwamba yupo mama ambaye ni mama yako mzazi na hana mtoto na ameparalyze. Je, katika hilo wewe unakutana changamoto gani na ni kipi ambacho unachotaka kueleza?
Kwa kweli kuacha kumshukuru Mungu siachi. Kila kitu nashukuru Mungu. Mimi ni kama nilivyokuambia kwamba mimi nimezaliwa peke yangu kwa mama yangu huyu, halafu sikuzaa na ninamuuguza mama yangu kama hivyo, na yeye kaparalaizi, lakini bado namshukuru Mungu.
Ameparalyze. Na hiyo shida ilianza mwaka gani yani mpaka sasa ameparalyze?
Huu mwaka sijui utakuwa wa 10. Ni muda mrefu.
Ni muda mrefu.
Imekuwa muda mrefu.
Kwa hiyo unazungumza nini kwa watu ambao wanaweza kuwa wanakusikiliza?
Mimi nazungumza kwa kweli, watakaoguswa kama wale wanaoguswa huku wanatusaidia msaada, mara watupe unga, mara watupe hela. Atakayeguswa na uchungu kwa kweli tunamwomba tusaidie.
Sawa sawa.
Yaani tumekaa kama yatima.